What will I do without your smart mouth? Going me and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on with that beautiful mind?
Sasa hivi unakuta anakwambia achana na masuala ya talent, base kwenye kusoma.
Not every successful man amepitia mazuri na mpaka akawa success. Kuna mida tunapitia changamoto na hizo changamoto zinatufundisha na zinazidi kutupa moyo ili tuzidi kupambana na kupambana ili kuweza kufika malengo ambayo sisi tunapenda kuyafikia. In parent support, I really thank God kwamba amenipa wazazi ambao wanathamini kipaji.
Habari mpenzi mtazamaji wa FGA TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha The Mirror. Na leo katika kipindi chetu cha The Mirror tutaongelea background ya mtu, tutaongelea talent, changamoto alizozipata, pia usisahau na faida mpaka alipofikia katika malengo yetu. Endelea kubaki nasi. Kama awali nilivyosema kwamba leo tuko katika kipindi chetu cha The Mirror, na hapa niko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake matatu na pia tupate mawili matatu kwake yeye. Karibu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko fresh kabisa. Tungependa ujitambulishe kwa majina yako matatu tafadhali.
Kwa majina naitwa Angela Zakaria Mwambashi.
Wow, Madam Zakaria. Madam Zakaria, tungependa kwanza utueleze kiufupi elimu yako ilianzaje na mpaka sasa ulipofikia, upo katika wakati gani, na pia katika elimu yako umepitia changamoto gani na pia umepata faida gani mpaka sasa ulipo?
Kwenye upande wa elimu kwa kweli lazima kama mwanafunzi kuna changamoto nyingi sana ambazo napitia, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa naendelea vizuri, na hata kama shule yetu inavyosema ina base kwenye knowledge, wisdom na talent. Na napenda sana kumshukuru sana Mungu kwamba amenijalia na nimeweza kumanage yote hayo na mpaka sasa naendelea vizuri.
Wow. Madam Zakaria, umetueleza vizuri na nimekuelewa. Pia ungetuambia, umesema kwamba shule yenu ina pillars tatu, si ndio? Knowledge, wisdom and talent. Katika hizo pillars tatu ukiachana na knowledge and wisdom, tuje kwenye upande wa talent. Je, wewe kama wewe una talent gani?
Kwenye talent kwa kweli kuna talent nyingi sana, lakini mimi kwangu nina talent mbili. Kuimba pamoja na kudance. Na kwenye kudance nina dance sana traditional dance.
Kuimba na kudance. Hapo kwenye kuimba hapo utatudokeza kidogo tusikie vocal. Je, ni kweli? Sio kwamba unatuambia najua kuimba alafu okay. Madam Zakaria, katika talent yako ya kuimba, kwa sababu wazazi wa sasa hivi unakuta anakwambia achana na masuala ya talent, base kwenye kusoma. Wewe kama wewe, mzazi wako je, anakusapoti kwa kiasi gani kwenye upande wa hizo talent zako mbili na masomo?
In parent support, I really thank God kwamba amenipa wazazi ambao wanathamini kipaji, umeona? Na tukisema kwamba kukisapoti, nikisema kukisapoti ni kwamba wanakipenda na pia wanakifanyia kazi. Mpaka sasa namshukuru Mungu, nina nyimbo zangu pia nyumbani nimezitunga na pia nimezirekodi tayari, bado tu kutolewa YouTube.
Wow. Hey, ni ajabu mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba unaweza kutunga nyimbo wewe mwenyewe na umeshazirekodi, but wanasema ile bado kuingia kwenye social media, si ndio? Pia apart from wazazi, unajua shule kama shule unapata zile changamoto kwa wanafunzi wenzio. Unajua kuna wengine wanasema kwamba huyu anajisikia kwa sababu ana moja mbili tatu anaweza. Wengine wanakuwa na kusapoti kwa wewe ulichokuwa nacho. Je, katika situation kama hiyo wewe unaizungumziaje?
Situation kama hiyo kwa kweli ipo, in short ipo, na hauwezi ukaikimbia. Ni kwamba Lazima kuwe na wale watu katika mafanikio yako. Kuna watu wengine ambao hawapendi mafanikio yako. Wakiona kwamba umefika maeneo fulani, lazima waingize mada yao ambayo yatakufanya kidogo ukate tamaa. Lakini yeah, kuna watu ndio wanaongelea vibaya kwamba wananiongea vibaya kwamba kipaji changu sijui najiona sana hivo. Lakini it's just a matter of ignoring them. We ni kuachana nao tu. Na just move on with what is in your heart. Yeah. Kama kuimba, imba, kama kudance, dance, usikae kuhusu maneno ya watu, usijali.
Hiyo ni vizuri pia. Unajua kabla hujagundua, ndio unakuwa tayari umeshagundua kwamba mimi nina kipaji fulani, ila kuna mtu ambaye anakuinspire and the most role model kwamba I want to be kama yule pale, yani niwe kama yule au niwe more than kama yule. Wewe kama wewe ni mtu gani ambaye anakuinspire sana na unaongeza juhudi umfikie kama yeye? Usinifiche, niambie.
Kwa kweli kuna waimbaji wengi sana nawapenda. Lakini tukisema waimbaji wa hapa nchini kwetu, Nandy. Nandy namkubali sana, yani sauti yake ile inanikoshaga tu in short. Yani iko vizuri sana. Na yani natamani hata siku moja yani niweze kuimba naye. Yani sijui nikuelezeaje, lakini nampenda sana Nandy. Unajua vijana wa sasa hivi, najua kwamba kuna wengine wanaupenda na Zuchu, yani wengi sana wanampenda Zuchu nini, lakini mimi nimejikuta tu nampenda Nandy, yani her lifestyle, jinsi kipaji chake anavyojionyesha nini, napenda tu yani.
Sasa kwa maua uliomwagia na wewe pia mwenyewe umesema kwamba unapenda kuimba, basi tungependa kusikia, je, ni kweli unaweza kuimba ama ndo unatuambia tu kwamba I know to sing, tujue tu kwamba mtu fulani anajua kuimba. Tungependa utuimbie kidogo.
Sawa. What will I do without your smart mouth? Going me and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on with that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine.
Wow. Jamani, jamani, jamani. Guys, kama mlivyosikia kwamba Madam Zakaria kwa kweli sio kama wale wanaosema mimi najua kuimba, ila kama mlivyomsikia, jamani, the girl anaimba vizuri. Congratulations. Apart from hivyo kuimba, mnajua shuleni mmesema kwamba knowledge, wisdom and talent. Pia natumai kutakuwa kuna walimu ambao wana deal na masuala ya talent. Kwa shule ni mwalimu gani ambaye anakusimamia kwenye masuala hayo ya kuimba and masuala ya traditional dancing?
Ni kuna mwalimu wetu ambaye amebase sana kwenye hayo kuimba na traditional dance hapa. Anaitwa Uncle Yona. Kwa kweli yeye ana play big part sana kwenye ku innovate, yani kukuza vipaji vyetu. Yani kwa kweli, yeah, ni yeye Uncle Yona.
Oh, Uncle Yona. Madam Zakaria, kabla hatujaelekea katika tamati, tungependa utoe ushauri kwa wazazi na hata pia kwa wanafunzi ambao wana vipaji lakini wakiambiwa nani anaweza kuimba, nani anaweza kucheza, hapana, mimi sijui, mimi sijui, ila ni ana kipaji hicho ambacho kimetangazwa na mwalimu au na mtu yoyote. Unamshauri nini mtu kama huyo, na pia unawashauri wazazi kwa kiasi gani ambavyo wanawabania watoto endapo akiwa na kipaji mfano cha kuimba au cha dancing, cha kucheza mpira, kipaji chochote, anamkatalia, anamwambia kwamba usideal sana na mambo ya talents, ekeza kwenye kusoma, talent haitakufikisha sehemu yote. Unawashauri nini pia na wazazi kama hao?
Kwa kweli hawa wazazi nawashauri kwamba usipende kumbania mwanao kipaji.
Sababu apart from studying kuna kitu pia ambacho mwanao anacho, na hicho kitu kinatakiwa kuwa kinapewa kidogo hata, yani ni kama vile maua, yani yanamwagiliwa. Kuna kitu kinatakiwa kiwamwagilie. Kwa hiyo ili mmea ukue lazima imwagiliwe. Kwa hiyo kama wazazi, play the part of kumwagilia maua ya watoto. Watoto sawa wanaweza wakasoma, lakini pia wakibase pia kwenye kipaji haitowafanyia chochote katika masomo. Ndiyo, sawa kuna wengine ambao wanafeli kwa sababu ya kipaji, lakini you never know kwamba kufeli kwake kumbe Mungu ndo anampandisha kwenye kipaji chake. Kwa hiyo sasa ninawashauri wazazi kwamba tupende kuwapa moyo watoto ili wazidi kukuza vipaji vyao na hata wazidi kufanya vizuri katika masomo yao.
Na tukiongelea pia kwa upande wa wanafunzi ambao vipaji wanavyo lakini wanavibania, yani wanajificha, wanaogopa kwamba nikisema nionyeshe kipaji changu, yani anawaza kwamba wanafunzi wenzangu watanicheka. Yani kuna ile hali ya kuwa mtu anakuwa na aibu na kipaji chake yeye mwenyewe. Je, watu kama hao pia unawashauri nini?
Watu kama hao, ngoja niwaambie kitu, kuchekwa kupo. Huwezi ukakimbia. Lazima uchekwe. Hata ukifanya chochote kizuri au chochote kibaya. Kuna watu watacheka, kuna watu watafurahi, kuna watu yani ni reaction ya watu na watu. Kwa hiyo usiogope kitu ambacho, yani usiogope maneno ya watu labda au jinsi watakavyokucheka, sijui jinsi watakavyokusemanga. Wewe deal na kitu ambacho kipo moyoni mwako. Unaimba, imba. Usideal na yale maneno ya watu wanayoyasema. Unacheza, cheza. Ni kama kitu kipo moyoni mwako ni wewe, lakini sio watu wengine. Kwa kama watu wanaongea vibaya vibaya, wanaongea yani wanakukatisha katisha tamaa, just don't put those words in your mind. Achana nayo and move on, kwa sababu not every successful man amepitia mazuri na mpaka akawa success. Kuna muda tunapitia changamoto na hizo changamoto zinatufundisha na zinazidi kutupa moyo ili tuzidi kupambana na kupambana ili kuweza kufika malengo ambayo sisi tunapenda kuyafikia. Yeah.
Asante sana Madam Zakaria. Kama mlivyoona, tulikuwa na Madam Zakaria ambaye ametuelezea machache kuhusu yeye, changamoto alizozipitia, faida mpaka alipokuwepo sasa, na pia amewashauri wazazi na wanafunzi ambao wana vipaji na wazazi ambao wanawabania watoto wao kuproceed au kuendelea na vipaji vyao. Jamani wazazi, msiwabane watoto katika vipaji vyao. Mruhusu afanye alichokuwa nacho, kwa sababu huwezi jua unapoteza hela kumlipia ada, ila still anafeli, lakini hicho kipaji ndio kinakuja kumuinua baadaye katika maisha. Endelea kubaki nasi, ulikuwa na mtangazaji wako Hadija Kasongo. Usisahau kusubscribe katika mtandao wetu wa YouTube FGA TV na pia Instagram FGA_TV. Kwaherini.